Ni siku nyingine tena, msikilizaji na mtazamaji wa Kwetu News 24, ni fahari kwangu kabisa kwa sababu wewe ni muheri wa afya. Hii ni Kwetu News 24 na hizi ni habari zetu, msikilizaji na mtazamaji, nikiwa na matumaini ya kwamba upo tayari kusikiliza habari zetu za leo ambazo zinatoka upande wa mashariki mwa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, eneo ambalo limekumbwa na migogoro ya kivita. Hizi hapa habari zetu za kivita. Msikilizaji, ni kuombe ikiwa ndio mara yako ya kwanza kabisa kuungana nasi, lakini inawezekana pia umeungana nasi mara kadhaa, lakini hujaweza kubonyeza au kujiunga nasi kupitia neno ambalo linaandikwa hapo kwenye simu yako au runinga yako, linaandikwa subscribe. Usikose kucomment pia ili tujue unatupata ukiwa wapi, lakini pia usikose kushare kwa wengine ili wapate habari hizi kiurahisi zaidi. Msikilizaji, tuanzie ndani ya mashariki mwa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo na tujielekeze huko Minembwe, ni ndani ya tarafa la Fizi, jimboni Kivu ya Kusini, mashariki mwa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, ambako waasi wa M23 Twigwaneho takriban wa sita wamejiripoti kwenye mikono ya wazalendo wa FAMBB, muungano unaoongozwa naye Kamanda Delfe Kalembe Ngoma Nzito. Wanamgambo hao wamejisalimisha wenyewe na silaha zao nne aina ya AK47 mchana kutwa wa Jumapili hii ya tariki 29 Machi mwaka 2026 katika kijiji cha Kinyokwe kwenye eneo la kusini mwa Minembwe. Wanamgambo hao wamesema kuwa wameshindwa kuvumilia hali ya njaa pamoja na ukosefu wa mahitaji mengine muhimu ambayo yanamfanya binadamu kuishi. Mengi zaidi ni katika taarifa zetu za hapo baadaye. Baada ya wazalendo kuimarisha ulinzi katika kijiji cha Kipese tarafani Lubero huko Kivu Kaskazini, hatimaye jeshi la taifa FARDC limewasili eneo hilo na kupokelewa kwa shangwe kubwa na raia wa eneo hilo. Duru zetu zinaeleza kuwa kuwasili kwa jeshi hilo la FARDC kunafuatia kujiondoa kwa waasi wa M23 katika eneo hilo ambalo walikuwa wamekalia kwa muda mrefu zaidi waasi wa M23. Wakaaji wa Kipese wamejitokeza kwa wingi kushuhudia ujio wa majeshi hayo ya FARDC, wakionyesha furaha na matumaini mapya ya kurejea kwa hali ya usalama baada ya kipindi cha muda mrefu cha taharuki ya mapigano. Wazalendo walikuwa wa kwanza kuingia kwenye kijiji hicho kabla ya kuwasili kwa jeshi la FARDC. Jeshi limeahidi kuwa litaimarisha ulinzi na usalama katika eneo hilo na kuwaomba raia wa eneo hilo kuwapa ushirikiano na kuwataja wahalifu wote ambao wanaweza kuingiza tena M23 katika kijiji hicho. Na huko Fizi kati ni kwamba administrator wa tarafa la Fizi Bwana Sami Kalonji Badibanga amepongeza jeshi la DRC ambalo ni FARDC pamoja na wazalendo kwa juhudi za kupambana na waasi wa M23 pa Minembwe. Sami Kalonji Badibanga amesema ni jambo la kupongeza sana, maana M23 na washirika wake Twigwaneho, Red Tabara na makundi mengine ya waasi kutoka nchi jirani wanaendelea kupata kichapo kikubwa huko Minembwe, huko jeshi la Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo FARDC pamoja na wazalendo wakiendelea kujiimarisha na kuonyesha ubabe wao kwenye uwanja wa vita.
FARDC wanadhibiti maposition zote zenye kuelekea kijiji kubwa sana ya Minembwe. Kijiji ya Minembwe ni kijiji ya groupement ya Bashimunyaka Sud mu sekta ya Lulenge. Kule njo kwenye kukuma vikundi vyenye kushika silaha bila urusa. Tuko na kikundi ya Ngomino, kikundi ya Twirwaneho FNL na jeshi ya Rwanda, ya Kenya, ya Somalia wenyewe walikuja kusapoti zima vikundi yenye kushirikiana na 23. Lengo yabo ni kuanza vita na kuendelesha mpaka tarafani Fizi ku territoire mpaka kuendelea na Kalemi na mafasa zingine. Tunaona hizi masiku hakuna mapambano makali kati ya jeshi letu na waasi wa 23, lakini kila siku majeshi ya Rwanda yenye kutoka Minembwe inajiripoti Mikenge kwenye serikali yetu ya Kongo iko na majeshi zetu kila siku, wajeshi wengi wa Nyarwanda wanakuja kujisalimisha ku jeshi letu ya FARDC yenye iko karibu ya Minembwe mu kijiji ya Mikenge. Sisi wakaji wa tarafani Fizi tuna support jeshi letu na wazalendo pamoja na viongozi wa jeshi kwa kufanya nguvu kudhibiti na kukamata haraka sana kijiji kubwa sana ya Minembwe. Hizi masiku tarafani Fizi mvula kali yenye kunyesha kila siku inazorotosha maisha ya watu na kuharibisha biashara, wafanya biashara wengi sana. Mnajua ya kwamba namba ya taifa 5 inapita ndani ya tarafani Fizi, barabara ishakuwa mfereji, magari zenye kupita ndani inafanya miezi wala wiki ya kutosha mbele wafike Kalemie, wafike Misisi na kuendelesha safari mpaka Kasai, Makongolo na Manyema Salama bila. Njia ilishaharibika sana. Tunaomba government ya Kongo ya taifa, government ya jimbo kwa kutusaidia kutengeneza hii barabara kwa kusaidia wafanyabiashara na wakahaji wote wa Fizi wenye kutumika na kupitia mwi njia yenye kuleta faida kwa wakaji wote. Na jambo lingine ya hizi mamvula kunyesha ni tabia mbaya yenye wafanyabiashara wengine na wakahaji wa tarafani Fizi wenye kukata miti kiolela kila siku. Ukiona vizuri vilima vyote vilishakuwa wazi, miti inakatiwa bila kupanda miti zingine, kwa kuepuka kuizi uharibifu wa mazingira na kulalamika kila mara makatastrophe naturel. Ni vema wakaji wache tabia mbaya ya kukata miti kiolela na kufikiria kupanda miti bilimani yote, kupanda miti barabarani, malupango, nafasi zingine kwa kusaidia mazingira iboreshewa mzuri sana.
Nalo baraza la vijana tarafani Kalehe jimboni Kivu ya Kusini lasema kutohusika kabisa na barua inayoonekana mitandaoni inayohusu ugawanyaji wa tarafa hilo la Kalehe mara mbili. Baraza hilo limesema habari hizo hazina ukweli ndani yake na kwamba ni habari za wahuni ambao wanataka kuleta taharuki ndani ya tarafa la Kalehe. Bwana Patrick Luoshi ni msimamizi wa baraza hilo, ameomba vijana wa Kalehe kujihusisha na kuleta amani na maendeleo ndani ya tarafa hilo la Kalehe na sio kufuata mitandao ambayo watapeli wamekuwa wengi siku hizi. Huyu hapa tumsikilize.
Bureau ama kamati ya Parlement des Jeunes ya territoire ya Kalehe imesoma kwa huzuni kubwa kibarua ambacho kinaendelea kuonekana katika maréseaux sociaux ya Abu Mabweba Tembo ambayo imeandikiwa note technique portant plaidoyer pour la reconnaissance du territoire de Bunyakiri ambacho kimeandikwa siku 6 mwezi wa 11 mwaka wa 25 na ambayo imeonekana kwenye mitandao ya kijamii siku 20 Machi mwaka wa huu tunao. Kwa ukumbusho, tukumbushe kama nchi yetu ya Kongo inakuwa déjà na 450 tribus ambazo zinaonekana katika territoire 115, na kwa ukumbusho territoire yetu ya Kalehe imekwisha gabulika mnamo mwaka wa 1974 ambayo imegabulika kwa kipande kingine kwenda kwenye territoire ya Ijwi. Tukumbushe wakuu viongozi wetu wa notable na wa homme politique wetu wa territoire ya Kalehe kama muda huu sio muda ambao watu wangeweza tena kugabulika, ni muda wa kuikala pamoja katika upendo na katika umoja, ili tupate kutumikia Kongo yetu mzima na tarafa letu la Kalehe kwa ujumla, na kuweza kufanya mambo mazuri kwa ajili ya jamaa ama jamii yetu na watoto ambao watakaokuwa kwa miaka inazokuja.
Kufikia hapo sina la ziada, msikilizaji na mtazamaji wa Kwetu News 24. Asante kwa kuungana nasi katika habari hizi. Ni kuombe kuendelea kuungana nasi katika habari zijazo. Usikose kusubscribe chaneli yetu, usikose pia kulike na kucomment, lakini pia kushare kwa wengine ili wapate habari hizi kiurahisi. Asante kwa kuungana nasi. Habari hizi unaweza kuzipata pia kwenye mtandao wetu wa Facebook ukiandika Kwetu News 24. Jina langu Espoir Mukubure Muhamba. Kwaheri.